Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa wa ba'd. Tukiendelea na darasa yetu ya fiqhi, tumefika katika faslun inayosema faslun, hiki ni kigawanyo. Asbabu tayammumi thalathatun, sababu za kutayamamu ni tatu. Ya kwanza faqdul ma'i, ni kukosa maji. Walmaradhu, na ya pili ni ugonjwa. Walihtiyaju ilaihi, na sababu ya tatu ni kuyahitajia hayo maji. Liatashi hayawanin muhtaramin, kwa kiu ya mnyama ambao kwamba anaheshimiwa. Unapotaka kutayamamu lazima uwe na moja ya hizi sababu tatu. Na kutayamam ni kutumia mtanga badala ya kutawadhi ama kuoga. Ni miongoni mwa tahara ambazo kwamba ziko katika tahara tano. Ya kwanza ni kutawadhi, ya pili ni kuoga, ya tatu ni kutayamam, ya nne ni kutamba, na ya tano ni kuondosha najisi. Kwa hiyo kutayamam sharti zake ama sababu za kufanya wewe uruhusiwe ama uwe unao uwezo wa kutayamam ni haya matatu. Kwanza uwe huna maji, ama uko na maradhi, ni mgonjwa, huwezi kutumia maji, au una maji lakini unahitajia kwa ajili ya kiu ya wanyama wenye heshima. Ghairul muhtarami sittatun, wanyama ama hayawani ambao kwamba sio muhtaram, si wenye kuheshimiwa, ambao ukiwa nao maji na kwa wao wana kiu, basi unafaa utumie ile maji kutawadha, usiwape wao. Ni sampuli sita. Kwanza ni tariku sala, mtu mwenye kuwata swala. Mtu akiwa ni tariku salati, basi uko na maji na ameshikwa na kiu anataka kufa, yale maji unaambiwa tawadhia, yeye afe na kiu. Wa pili ni azani almuhsinu, mwenye kuzini baada ya kuoa au kuolewa. Mwanamume amewahi kuoa, mwanamke amewahi kuolewa, kisha akafanya uzinifu, basi mtu kama yule, kama uko na maji ni unataka kutawadhia na yeye ako na kiu, unaambiwa tawadhia, usimpe yeye. Walmurtaddu, na mtu ambaye kwamba ameritadi. Walkafiru alharbiyu, na kafiri mpiga vita Uislamu, kafiri ambao kwamba ana vita na Uislamu, anapeleka chuki, yani ima katika vita, mko vitani, ama ni mtu ambao kwamba yeye amedhihirisha wazi uadui wake na Uislamu. Kafiri kama yule waambiwa uko na maji usimpe yale maji, tumia kutawadhia. Walkalbu aquru, na mbwa mwenye kuuma, ambao kwamba inaingia kila hayawani mwenye madhara. Mfano simba ana kiu tabani hufa, ukimpa maji atakukula wewe, sababu pia ako na njaa. Ni nyoka, ukimpa maji atakudhuru. Mnyama yoyote, hata kama binadamu, jambazi, ukimpa maji huyo atainuka anipore na anipige niue, basi hufai kumpa wewe, utatumia kutawadhia, maadamu ule ni mtu mwenye madhara na binadamu au kwa madhara kwako wewe. Walkhinziri, na vile vile nguruwe. Hawa watu sita ama hawa hayawani sita wanahesabiwa ni ghairu muhtaram, wasokuwa hawa wanahesabiwa ni muhtaram. Kwa hiyo uko na maji kidogo, uko na mbuzi wako, unafaa ile maji uweke mbuzi, wewe utayamam. Uko na maji, uko na mbwa wako ambao kwamba watembea naye kama mlinzi wako, ama ni mbwa kwenda kuwinda, basi ile maji unaambiwa usitawadhe, umpe yeye yule mbwa anwe, wewe ufanye nini? Utayamam. Hata kama ile kiu ni ya baadaye, sasa hana kiu, lakini baadaye atashikwa na kiu na safari tunaenda ndefu, basi wewe utaanza kutayamam na yale maji utamwekea ule mbwa ama ule hayawani kwa ajili ya kiu ambayo kwamba itampata baadaye. Anaendelea kusema faslun, hiki ni kigawanyo. Shurutu tayammumi asharatun, sharti za tayamamu ni 10. Sharti ni mambo unafaa utekeleze kabla hujaingia katika lile jambo. Kabla hujaingia kwenye tayammum utekeleze hizi sharti 10. Kwanza, in yakuna biturabin, iwe tayammum yenyewe ni kwa mtanga. Kwa madhhabu ya Imam Shafi hatutumii ukuta wala mti wala kitu chengine chochote, sharti yetu iwe ni mtanga. Tofauti na madhhabu mengine kama Imam Ahmad wameruhusu kila ambacho kwamba kimetokamana na mtanga, wao wanatumia tu, lakini sisi sharti yetu na madhhabu ya Imam Shafi ni sharti iwe ni mtanga. Wa in yakuna turabu tahiran, na ule mtanga wenyewe lazima uwe ni tahara. Wala yakuna mustamalan, wala usiwe ni mtanga ambao kwamba umetumiwa katika kutayamamia. Vipi umetumiwa vipi? Mtu ametayamam, wakati anapaka usoni ule mtanga ukarudi. Mfano mtanga ni uko nyumbani, ni mgonjwa, huwezi kutoka ukatuletewa kwenye sahani, unapiga wakati ukipaka ule ule kwenye uso, ukirudi katika ile sahani ukatangana na ule mtanga mwingine, Ule unaitwa ni mustamal. Lakini ukapija ukatawaoshea kando, ukapiga tena ukapaka kando, yani yale mitanga ambayo kwamba unapaka usoni au kwenye mikono yasirudi ndani, yale mitanga yanakuwa sio mustamal, uweza kutumia hata kama ni mwezi. Sharti yale ambayo kwamba yako katika kiungo yasirudi ndani ile sahani ama kile chombo kwamba umetilia mtanga. Wala yukhalitahu daqiqun, wala ule mtanga usitangamane na unga wa nahwu, na mfano wake. Umetangamana na unga, umetangamana na hivyo, umetangamana na kitu chingine ambacho kwamba kama mtanga, basi itakuwa sio mtanga tena, umetangamana na kitu chingine kama maji ambayo kwamba imeingia sabuni, si maji tena, nisema ni maji ya sabuni. Wa an yaksidahu, na ukusudie ule mtanga, ukusudie yani upije kusudi kwa ajili ya kutayamam, si watembea ndiani upepo umepererusha mtanga, vumbi umejipaka kabisa, ndio ushatayamama. Ni wewe umekusanya ule mtanga ama umeenda chini kwa ajili ya kukusudia haswa kwa ajili ya tayamam. Wa an yamsaha wajhahu wa yadayhi, na apake uso wake na mikono yake, bidharbataini, kwa mapijo mawili. Kwanza upije pijo la kwanza upake uso, upije tena pijo la pili upake kwenye mikono. Wa yuzila najasata awwala, na aondoshe najisi mwanzo. Kwa najisi ujitahirisha, yani ukitayamam huwa uko tahara kila kitu, si kwamba umetayamam kisha ndio unaenda kuosha najisi, pengine una mikojo ama unaenda kutamba. Kwanza ujitahirishe kisha ndio utayamam. Wa yajtahida fil qiblati, na ajitahidi kujua kibla. Kama huwa kabla hujatayamam wa ushajua kibla, baada ya kutayamam ni kuswali. Wa an yakuna tayammumu baada dukhuli alwaqt, na tayammum inafaa iwe baada ya kuingia wakati. Huwezi kutayamam saa 6 kwa ajili ya kuswalia dhuhuri, hata kama dakika moja ya dhuhuri kuingia huwezi kutayamam kabla, ni mpaka dhuhuri kwanza ingie, ama alasiri ingie, ama magharibi ingie, kisha ndi utayamam. Wa an yatayamama likulli faradhin, na atayamamu kwa kila swala ya faradhi. Kila inapofika faradhi utayamam, hata kama unaswali jamu, unafanya jamu takdim au taakhir, ukatayamam ukaswali swala ya kwanza, ukitaka tena kuswali tena faradhi ya pili ni sharti utayamam tena ili uweze kuswali swala ya pili, sababu tayammum moja hauruhusiwi kuswali zaidi ya faradhi moja. Sunna unaweza kuswalia sunna zozote, lakini faradhi inakuwa ni faradhi moja peke yake. Faslun, hiki ni kigawanyo. Furudhu tayammumi khamsatun, faradhi za kutayamamu ni tano. Alawwal, ya kwanza, naqlu turabi, ni kugurisha mtanga katika kile chombo ama katika ile ardhi, upeke katika uso ama katika mikono. Athani, ya pili, aniyatu, ni kutia nia. Athalith, ya tatu, mashul wajhi, ni kupaka uso. Na uso ni vile vile kama katika udhu, urefu ni kuanza mameleo ya nywele mpaka chini ya kidevu, na upana ni masikio mpaka sikio. Hii ni yote inafaa iwe itaingia mtanga. Arabiu, ya nne, mashu lyadaini ila almirfaqaini, ni kupaka mikono miwili mpaka kwenye ziwi ziwili, upake mkono mzima, na sharti ni zile zile, kusiweko na kitu cha kuziwia mtanga kufika katika ngozi au nyele. Uko na pete lazima uvue, uko na saa uvue, ili ukipaka upake ingie kila mahali. Alkhamisu, ya tano, atartibu, ni kufuatanisha baina almashataini, baina mapakuso mawili ama mapako mawili. Kwanza upake uso kisha upake mikono, si kuanza mikono kisha uso, au upangilie kama hivi ambavyo kwamba imeelezwa. Kwanza unaanza na uso kisha unamaliza na mikono. Faslun, hiki ni kigawanyo. Mubtilatu tayammumi thalathatun, mambo yenye kubatilisha tayammum ni matatu. Ma abtala alwudhu, ni kila ambacho kwamba kimebatilisha udhu. Yale mambo manne ya udhu ndio mambo yanabatilisha udhu tayammum. Wariddatu, na kuritadi, watawahumul ma, na kutilia shaka maji. Intayammama lifaqdihi, ikiwa umetayamamu kwa ajili ya kukosa maji. Umetayamam kwa kuwa hauna maji, ukimaliza kutayamam umeona mtu amepita, ama kama msafara, ama una mahali kuna ndege, ukasema pale kusiokuwa na maji, ukatia hamu ama ukadhania kwa kuna maji pale, tayari tayamam yako imebatilika mpaka uende uhakikishe. Isipokuwa kama wakati watoka wakati wa swala na ile mahali iko mbali, basi utaswali kisha ndio kuangalia maji uswalie swala nyingine. Lakini maadamu wakati uko, lazima uende utafute ile maji maadamu umetilia shaka ama umedhania. Mpaka hapa tutakoma. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum wa asadallahu awqatakum wa ila liqa.